Hii show tulianza manzi tukishikilia hatukuwa na zile mablinder, so tunashikilia maleso.
Hakuna kila kitu hiyo.
Hakuna mtu anaamini hii show. Hata ukisota sota na swag, usisote tu kusota.
Sasa tu fwa.
Alisota la swag.
Ukibaki na 500, hiyo 500 haiwezi kuweka mpaka mwisho wa mwezi. Kula kuku. You know, cheki yangu ya kwanza nilipatiwa ya 265,000 Kenya shillings. Mtu alikuwa na deni ya rent.
We.
Karibu niende nipige landlord.
Shika.
Niambia unashindaga hapa ukizunguka hapa, nadhani watu hawana kwenda huko.
Eh.
Everything that happens in life mi huchukulia ni positive gani tunaweza toa hapo.
A lesson. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. Kenya, tumeona wase wanatuonea wapi? Kenya, Saudia, Stato, we global, homie.
Yeah, man. Global.
We global. And right now, we're even about to go to get out of the stratosphere. As usual, I'm Philip Mwaniki. I'm joined here by the one and only.
The one and only Gunzare hapa hivi, the Street Disciple, Father Warrior. And of course, mimi ndio yule boy mother alikuwa na guest gangster journalist ukipenda Sigalame mzie. Na leo jo tuko na guest wa power hasa pa tumejua tukileta wale wenye wanawachangamsha Buruwain na kuwa challenge ehem na kuwa glued venye inafaa yani. Tachukua hiyo opportunity kuambia oya Filipo awa introduce maguest wa leo juu ana come in more than one face mtu wangu wa power.
Yes, sir. And just to show you, umse tuko na yeye ni big deal.
Yeah, man.
Kuna ile wimbo Cue the South African Big Deal song. So jamaa, hata tumedecide intro tutaacha ChatGPT mfanyie hii kitu kwa sababu it's 2023, my guy.
Twende kazi basi, hakuna kuchoka.
And 2023 says of this guy, oh, first of all, drum rolls.
Yes, I.
His name is Njugush. So this is ChatGPT. Unaandika tu, who is Njugush? This is what he says. Njugush, whose real name is Timothy Kimani Ndegwa, is a Kenyan comedian and actor. Wamesahau rockstar. He is known for his comedic talent and has gained significant popularity in Kenya and beyond for his humorous skits and performances. Njugush's content often revolves around everyday life, social issues, and relatable situations which resonate with a broad audience. His humor, wit, and ability to connect with his audience have made Njugush one of Kenya's most prominent comedians and content creators. He continues to be a popular figure in the Kenyan entertainment industry, and his work has contributed to the growth of the comedy scene in our country. My guy, si mimi nimesema, ni ChatGPT.
Is your design.
So wakati marobot zinaanza kujua yeye ni nani, the robot overlords zinajua Mr. Njuguna ni nani. Welcome to the show.
Karibu sana Bazenga.
Unajua sasa nimeshindwa, huyo ni mimi. Iko na usinaje fulani, iko
Hiyo design.
Bas.
na usinaje manze. Shukran sana. Nimeshukuru manze. Finally.
Yes, finally.
Finally. Hayawi huwa.
Hayawi huwa.
Ndio hiyo sasa.
Lakini nasema kitu moja, uliniambia kitu moja nisipanic. Like Sakaja lazima iwork.
Lazima iwork. No, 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 imework.
Na imewaka.
Nimewaka mbaya sana.
Ni lori tu hatuna mpya mpya but imework.
Hiyo design. Na mabot.
Yes. Tumeendelea vizuri sana. Welcome to the show. We really tumetafutana lakini patience pays.
Asante sana manze. Kabisa kabisa manze.
Clearly.
Time ya Mungu.
Ndio hiyo.
Alikuwa anataka nikuje kukiwa na baridi ndio hata nikunywe kahawa nikiwa uptown.
Kahawa. Uptown Kilimani.
Unajua nimepiga chai nje Kilimani manze.
Na umeona venye naweza.
Kwa balcony.
Hiyo design.
Mungu ni nani?
Mungu.
Na walisema hakuna mahali tunaenda.
Bas.
Nani anakunywa chai Kilimani saa hii?
Umeona amekuja mpaka amefanya nini kwa floor Kilimani? Amefill floor za Kilimani.
Hiyo design naona kama ni oriji ama zinakaa namna gani.
Ni vile kuna njeve. Ni vile kuna njeve sasa nilikuwa napiga hesabu nitoe viatu. Unajua unaweza toa uwekele kwa tiles alafu inabaki umerudisha.
Ufreeze hapa.
Ama utoe viatu uache nje upate ya siku.
Bana. Kilimani.
Ya si Kilimani kwingine.
Sasa Igunza anatuambia vitu zingine.
Wewe unaishi wapi wewe?
Unaishi wapi?
Mimi naishi Thogoto.
Thogoto ni ngori.
Hiyo design.
Thogoto.
Thogoto ni baridi peke yake.
Baridi, red soil, hiyo design.
Ah, ina explain viatu, lakini leo viatu ziko sawa.
Like, bro, unapanga viatu pea ngapi kwa siku?
Wanatuchafulia town.
Wanatuchafulianga town tena.
Ukionaga mared unajua kumenyesha. Thogoto kumenyesha.
Hiyo design. The good thing ni that irrespective of kama unatoka Thogoto ama Kilimani, tumepatana hapa.
Hakuna.
Wote tuko kwa set moja. Hiyo ndio mambo ya Mungu.
Wacha tujitetee na hiyo.
Unaget?
Yes.
Aital sana.
So, Mr. Kimani, wewe ni you don't need further introduction, but how long have you been in the industry now, like acting?
Yeah. Actually, I need further introduction. I'm a father of two.
Oh yes.
Congratulations, by the way. Is it what, 1 year now?
Ni one year, but twende kwa maswali.
Haya, wangapi wengine wanakuja?
Twende kwa maswali.
Ndio hiyo swali.
Ndio hiyo swali.
Twende kwa maswali.
As in wewe unaweza penda kuwa na watu wangapi, Njugush?
Wakavinye tujibu hii swali.
Wacha kwanza tuone bottom up vile inatupeleka.
Ehe, lakini if everything works in accordance to your plan.
Unajua ni Mungu anapenda.
Yes.
Lakini kulingana na vile bottom up imekuja.
Lakini wewe mwenyewe kaa Njugush.
Mimi nikiulizwa, mimi naweza taka watoto wengi.
Ehe.
Lakini unajua ni vile sasa siulizwi.
Yes.
Bas, atuulizangi.
Unajua kwa kawaida si wewe unaulizwa, ni mama anaulizwa.
Ehe.
Lakini zaidi ya yote, bottom up.
Lakini unaweza penda. Yes. Unaweza penda wengi.
Lakini bottom up wewe.
Philip, we kabla turudi kwa Njugush, wewe uko na mniaji mmoja.
Eh. Mimi na mmoja eh.
Umefungiwa chapter hapo ama kama everything inaweza work according to will na purpose na plans are yours.
Yes.
How many children would you wish to have?
Nitasema kama Njugush, wengi. But bottom up.
Ina nini bana?
Kama kila kitu ukipata ile ganji unataka, juu unakuanga na plans, unakuanga na hizo goals, unasema mi nikikuwa na hii ganji ama nikuwe nimeaccumulate hii wealth, then tajua nimekuwa self actualized.
Yes.
Ukikuwa self actualized unaweza ukataka watu wangapi?
Unajua, see, I've not come from a big family.
Yeah.
So we are so used to being a small family, ni two small clusters.
Yeah.
So hata kufika watatu itakuwa tumeenda wengi sana. But it can be within the realm of possibilities. Yeah, because also see do pia, also you want to be present. Unajua hutaki watoto nane. Yes, you can take them to the St. Andrews tours of this world and everything else, but hakuna hiyo relationship. So humu moja so far so good. Hiyo ingine kuna vitu ziko before the Senate.
Hiyo design inaitwa
Yes.
But mimi I think
Na wewe?
diplomatic responses.
Yes.
I think 5.
5.
5. Ukishafika 5, ndio niite brother yangu, niite uncle yangu, hivyo tumalize.
Uko sawa. Yeah.
Man. Unajua sisi tumegrow tukiwa wawili.
Okay.
Yes.
So mimi ni mimi na bro ako nyuma yangu. So mimi mutamani kujua vile mkiwa watoi wengi huaga. So I think it's most of the time napata ni opposite. So mzae kwao walikuwa watoto sijui 11, sijui 12.
Yes.
Wawili walipotea. Yaani walikuwa wengi.
Hiyo design.
So yeye alikuwa anasema ajikute. So yeye alifunga namba 2.
Kwisha.
Akasema hapo ndio nimefika mwisho.
Uh-huh.
So na mimi sasa niko inverse. Sasa mimi nasema watano.
Wako sawa.
But sasa bottom up.
Lakini wewe sasa wewe unataka wangapi? Sasa hivi una wangapi?
Mi sahii niko na watatu wenye mnajua.
Watatu.
So mi naweza penda kupata hata kaa ni 15.
Bwe, unaweza chukua wote.
Hiyo design naweza, lakini saa
Ndio maana naishi Thogoto. Unajua Thogoto kuna baridi.
Land for expansion.
Bana, kuna
as in mi napenda famo bigi, si tuligrow tukiwa wengi kwetu, tuko 7. Una get? Tuko 7, mi ndio last born. Lakini saa nilicheki hiyo happiness inakamigi mkiwa fogo, yani unapata na alafu kuna character tofauti tofauti. So unaweza pata hata kuna njaa kwa nyumba, lakini character mmoja mwenye labda ni comedian ama ni mfani kivyake anawachangamsha.
Yeah.
Kuna ule anakuwa spiritual, unapata anawagroisha vi spiritual, una get?
Oh, it's different personalities, yes.
Kuna ule sasa ni kaa yeye ndio first body, sasa in case kuna ngori yeye ndio anawasimamia. Kuna ule atakafunga sasa yeye ndio atakuwa wallet yenyu na vitu kama hiyo diversification.
Yeah. Yes.
Na kuna ule black sheep.
Na kuna ule
Sijui kama ni wewe.
Ndio hii. We have the black sheep in blue today.
Ulage. So mi kivyangu hiyo ni bamba hivyo, na so mi huonaga nika as time progresses sita mind hata kaa ni kutumia other forms kama ni kuadapt, yani hivyo mto hivi vitu kama hizo, kaa ni kuchukua warela unakaa nao na vitu kaa hizo, hiyo idhaa ikifika, so long as tu ni bigi and then mnagather nyi wote sasa,
Yes.
Manze, si Krisi ilikuwa inawabamba. Juu Krisi, sisi unajua kabla tuoe, tulikuwa tunapatana watu wanne kwa nyumba.
Yeah, exactly.
baba, mama, watoto
Mama,
Watoto wawili.
wawili. Yes.
ate sasa happy Christmas. Manze familia ingine wanaona mpaka wamechinja. Sisi mbuzi hatungemaliza, tulikuwa wanne.
So mnachinja kuku.
But hata mimi sijaikuwa na experience ya kuchinja mbuzi Christmas.
Tulikuwa
Yes.
Zero.
Oh, juu mlikuwa less.
Nyama kilo 1.5 Mumeishiba.
Imetosha.
Mko mbele mbaya.
Sisi ilikuwa hatuwezi chinja kuku juu unajua mnakula, unajua Christmas sisi tunapikanga chakula moja.
Yeah.
Yes.
So lunch ndio supper, hakuna kurudi jikoni. Sasa kuku ilikuwa ndogo.
Yes.
So tuka upgrade Tukaanza kuchinja bata. Sasa tulikuwa sisi bata ndio mwisho wa mawazo.
Hiyo design.
So vile tulioa manze ndio nikasikia utamu ya watu wengi. Juu sasa mmeongezeka mko watu sita na kuna watoto watatu wanakimbia kimbia. Sasa hapo bata haiwezi tosha.
Yes.
Tukajaribu mbili ikatufanyia ile kitu.
Yes.
Sasa ikabidi kambuzi. So kuna hiyo wingi. Of course kuna hiyo story ya bottom up, but I think hakuna personally vile naweza sema somehow you are always struggling. Whether uko na wawili, uko na watatu, wanne, somehow hautaisema juu sasa niko na Wambekse.
That's the thing. Yes, ati niko better.
Sasa bado unajipata tu. Bottom line is at the end of the day wata grow up na vitu zita change. I think for me that's why mi napataga hiyo psyche ama tu.
To a DC. And then you never know, Almighty pia kuna mipango yake. You never know who ataturn out kukua who.
Yes.
Unapata. Labda the more the merrier, but unajua kila mtu na preferences zake yani.
But pia kwetu the more wanameria wanakuwa
The one area.
bana. Wanadishi bana.
The more the merrier.
Oh, that's a brilliant
Wanadishi.
Hiyo ni gani?
one.
Wanadishi sasa hiyo ndio saa zingine.
Hapa ndio kizungumkuti kinaingia.
Amazing. Hiyo design.
Unajua mniaji akikuja anaga switch ya off. Unajua akikam na ana form.
Where? Alafu wanafikanga level ingine they don't know. Kuna ile level hawajui kama umesota ama uko nato, au wanajua mimi nikiambia mzae nataka kitu fulani ita happen.
Mtoi ajuangi.
Una get?
Lazima.
Mpaka wafike ile level unaweza uka-argue naye ama unaweza ukakaa naye umwambie, mazee kuna venye kinaniramba saa hizi jo mformation. Unapata? Lakini sometimes una realize au wanajuanga wewe ni kama Almighty. Anakuambia tu ni aje nimesikia ukibonga na sanu wako saa hizi ukimwambia oh I'm sorry sijui ulisahau kumletea nini.
Yeah. Hey, wangu nilichomoka kwa nyumba. Tukichomoka lazima kuna kuanga na handshakes huku anga naye.
Yes.
So nikichomoka na watch cartoon zake akasahau. So nikifika chini naona kwa window. Hug! Niko mimi sishiki ananiambia nini? Kaingia kwa gari nikaenda. Ameambia nani? Pigia boys. You left without hugging me. Ameleta shida. Niko I'm so sorry. Nini? Hapana kaka akasema, okay, so you'll bring me. Nikajua umejua hizo nitakuwa na kuhug kila siku. I cannot handle this. But there is kids don't know. It's that's you are the reality. Hata wakiendanga nje hawajuangi.
That's the thing. Na wana believe in possibilities. Wana believe wakikwambia itakuwa.
Yes, yes.
That's why hata Kristo alisemanga acha watu hiyo wakamkwangu. Una get?
Ndio tunaambianga tukue kama Bible inasemanga tukue na spirit kama ya toi.
Kama watu wanajua hakuna, kila kitu inawezekana. Hata venye nani alitembea juu ya maji kwa maandiko.
Sini Yesu. Sini Yesu. Nani mwingine?
Si ndio? Alafu nani akamwambia kuja mahali niko pia, one of his disciples.
Yes.
Oh.
Wakaanza, lakini kafika mahali akaanza kusink.
Akaanza kunini?
I think aligrow. Akianza kutembea, si kuna distance alienda akiwa juu ya maji kama Christ.
Akaangalia chini akaanza.
Sasa yeye alikuwa kama mtoi hapo hivyo. As in juu umeambiwa. That's why unaweza ambia mtoi akiwa hapo juu ruka, ndakushikilia na
Na teremka
Anaruka.
anaruka. So inatufunza a lot yani pia tukikuwa na hiyo spirit ya watoi na kubelieve in possibilities. But then again watoi wakikuja una realize life ina change.
Man. I swear it's never the same.
Right?
Mtoi akikaa mi wacha nini sasa, sorry. Sasa wakati kabla mjuni wangu wa first come, nilikuwa na mipango bro. Kuna gari nilikuwa nimecheki pale. Ilikuwa ni Tudo.
Yes.
Mercedes, I think ilikuwa, sikumbuki, ilikuwa coupe.
Hey.
Tudo. Chuma ilikuwa sijui milioni ngapi, lakini kitu inaniambia sasa hii ndio next level.
Hiyo design.
Mama ako na ball.
Bas.
Sasa lakini mpaka SBT Japan mpaka sasa hivi wanatumianga email.
Yes. Ulikuwa kwa system.
Nilijaribu kuwa blog.
You have the 2023 version.
Mailing list.
Yes.
Manzi ndio hiyo na sinunui hapa na import.
Yes.
Wacha Tugi akam. Tugi aliingia mnamo March 18th.
Oh, wangu ni March.
No, March 10th, 2020, 2018.
Oh, April.
Umtoi nilimcheki hivi akitoka Junas ndiye alimleta akitoka theater, alimleta hivi akaniambia ndio nilimwangalia.
Yes.
Hiyo story ya gari ikaisha. Juni mtoi amekam, unajua before that you don't have any responsibility.
Yeah.
Yeah.
Ni uamue tuende Naivasha, sasa ukiniambia sijui tuende wapi tunaenda.
Yes.
Hakuna swali. Mkiwa na mama mkifikiria leo mpiki ya mpiki. Nilicheki huyu mtoi hivi akaniangalia nikajua sasa huyu msee amekam ana plan na life.
Yep.
Plan yake ni wewe. Sasa hapo kila kitu nikitoka hapo hiyo SBT nilikuwa nimecancel. Mpaka tulikuwa tumeshaanza kuongea.
Yes.
Nika cancel.
Change of mind.
Nikajiuliza ai, hata tutatoshea kweli?
Eba, watu wawili, why we so selfish?
Na Nika cancel hiyo kitu. Nakumbuka ile umetaka juu sana na Abel. Nika cancel and nikasema hata hivi tuko sawa. Vitu vile zilianzia hapo. That was it. Then there is another phase of You fear too much. I think for me nilikuwa ni fear. You're like, sasa kutaendaje manze? Na ikifika siku moja manze nishindwe ku mama anataka, unajua mama anakwambia niko hivi, ni mgonjwa, let's say for example hiyo time ananyonyesha.
Yes.
Hauwezi afford kufanya kitu.
No.
But somehow vitu ziu align. For me I think vitu zangu zili align hiyo time mtoi wa first alikam. That's why naitwa Tugi. Cause
Tugi ni
Oh, tu.
nilisema Tugi wa guy.
utugi. Ni
Eh.
Cause from nowhere unaanza tu kupata simu. Hello, ni aje, uko fiti? Sasa uko available leo? Vizuri vizuri, ukijua uko available unasema ay, ay, leo siko available, but tomorrow what do you want? Now there is a gig here.
Yeah, bas.
Somehow vitu tu zinaanza kuwa line.
yeah.
Some grace haujui inatokanga wapi.
Yes.
Then before you know it mtoi amegrow, zile worry ulikuwa nazo zimeisha.
True that.
So I think it changes a lot of even in perspective.
It changes everything. Yes.
Mpaka unaanza kuangalia kwa nini tununue hii unga na sio hii unga. Vitu za kiubuda. Unacheki vile ulikuwa unacheki mzae ni mzee, like akona ati mmeangusha mchele mbili anakuambia ukote mchele mbili.
Eh, mpaka anajaa mpaka huko. Mchele mbili.
Manzi. Sasa ni mimi nazima stima.
Yeah.
Hamuoni mwangaza imekuja.
Ama mbona lights ziko on na mko kwa room, una get.
Yeah.
Mnawezaje mnacheza game na mna watch TV kweli?
Yes.
Bas.
Unafanya homework na TV iko on.
Exactly.
Hiyo design.
Na ile ya mwezi shinda ati TV iko on the whole day.
Throughout.
Zima hii kitu ende ucheze nje.
Yeah.
Like actually fatherhood has even for me has been really good, but also in your perspective. Now for me I was actually in the theater. Akizaliwa. Hey.
Ulicheki mpaka akimochoka?
Ah, hapana, unaekangwa hii pande ingine. Inakuanga hapo. So tunaongea tu hapa. Ah, chomoka hata ni mimi nilikatanga nini? The cord.
Cord.
Nilikuwa nimetetemeka kama ini yote mazee niko. Hii kitu inakatiwa wapi?
Pia ni ndume kivyako.
Kakata. Nakumbuka nikichomoka hapo nje my friend, unaangalia mtoto wako mazee, machozi inateremka tu. So shida ni
So hebu tupe experience kwanza. Hii unajua mimi sijaenda delivery room.
Same bana. Mimi anaendaga naletewa.
Unaget? Hata mimi nishakuwa OC lakini mimi niko huko waiting.
Anaendaga.
Najipiga tu mabidhaa, najipiga tu mabidhaa just in
hiyo niliona.
Mimi hiyo namuongezea wasiwasi.
case.
Unajua sasa huwezi saidia, hakuna, there is no way you can help. Ni kumpatia hizo words of affirmation.
Ulikuwa delivery room?
Hapana. Mimi niko na hapo. Unajua ni ameingia theater.
Waiting. Yes.
Juu sasa mimi nikiingia itabidi aingize baridi.
Bas. For some reason yangu niliingia.
We umeingia delivery room unasema.
Lakini sasa mimi nikakaa.
How is the experience? Acha kutuharakisha, tupeleke pole pole.
No, for me it was easy for me because she was calm, so I had to be calm. Na nilikuwa nimeambiwa please ukiingia huko be calm. Plus sasa ilikuwa imekuwa like 18 hours of delivery, like labor.
Waiting, eh.
So umeangalia like your umekuwa hosi the entire period.
Umemgusa gusa mgongo nini?
My friend, hii mkono umefinywa mpaka kidogo kidogo nachomoa ring. Juu kanafinywa kanatani hivi mazao hapa. Ikafika mahali hata ningetel, achiki zile vitu anawekanga kutel heartbeat na mtu yako hapa. Mpaka nikajua kumwekea. Ikichomoka hata siiti daktari sasa ni hiyo gel na iweka niko ndio huyu sawa. Inakaa hapo mpaka dakika ala naona you are a quick learner. So wakati ilifika hiyo time tukasema acha niingie. So tukaingia pale tunakaa tu na yeye hapo kidogo kidogo, ndio hii umekaa unaambiwa unataka kukata, niko sawa, nikakata kamaliza kaekwa hapo. Nakumbuka nikimwangalia first question niliuliza ni kichwa yake inakanga hivi, unajua kichwa
Iko aje?
inakwanga sasa juu ya delivery process lazima like lazima you actually not shaped, it does it itself.
Imefinywa, lazima uishape.
Itarudi.
Kitambo ndio wazazi wetu walikuwa na hivi hivi, but sasa hiyo nakumbuka nikiangalia niko this alien like human.
Kana hivi.
Nakumbuka nikiangalia nikauliza nurse, hii kichwa inakanga hivi ama ni yake? Anika kaniangalia akaona, hapana, usipanic. Within 1 hour, 2 hours, whatever, like the body will start taking its own shape. Ni vile imekaa hivi for the delivery, yes, for the delivery.
So imefinywa juu ya delivery process.
Akapanguza hapo, kachomoka hapo nje, angalia hizi njaro, machozi, mama yake na ambaya.
Ulilia?
Like I was like looking at this human being like this is actually mine.
Ah, nini mbegu ya mai?
Man. Unajua hujawahi kuwa na, najua hiyo experience.
Yes.
Umekuwa na viatu mpya, umekuwa na gari, umekuwa na nini, umekuwa na nini.
Exactly. Umekuwa na gari, umekuwa na nini? Haujawahi kuwa na human being.
But unajua hii ni kopi yako mtu wangu.
Bas.
Yes, I.
Yaani you are responsible.
Yes, I.
Umtoie uweze uni wako.
Bas.
Umeanza kuitwa kwanza, mimi niliitwa ithe watu gi. Ayayaya. Unajua hiyo vile iko na uzito.
Bas.
Yes, I.
Ulikuwa tu mwanake uka.
Bas.
Sema umekuwa baba. Yaani it changes a lot of perspective yako na life.
It does.
Hey, Nelly my God, niliteremka. Hapo sasa shosho yake now my wife's mom anaangalia ashindwa. Kwa nini unalia?
Mtoi wangu ako wapi? Sasa wewe unaona mtoto wako.
Oh,
Mimi mtoto wangu ako wapi? Akaanza nikamwambia ako fiti, ako fiti. Mimi mine is happiness. Ako okay, now I can also be happy that my child has a child. So at that point ndio na realize yeye anaona mimi nalia, yeye ako ni mtoi wake. Mimi nalia juu ya mtoi wa mine.
Oh, ni furaha.
So yes, madhangu ako hapo, yeye anaona mtoi wake na huyu. So kuna mzazi mmoja aoni mtoto wake. So at that point the panic ikaingia.
Unajua
Akaambiwa ako sawa, ako. Aki sawa, tulieni sisi wote basi. Naye nikasema okay sawa.
mkaanza kulia kikwaya. But pia kuna hiyo agenda. Cheki, huyu ako hapo, wife ako hapo, mtoi mpya ako hapo, mother ako hapo, mother mwingine.
Yes.
Hao ni wase wangapi?
Watatu.
Kidogo.
Unajua kuna wase wala kuanga OC delivery ako peke yake.
Solo, yes.
Hata mzee, hata
Walai.
Hey.
mwenye ako responsible hajulikani ako wapi. Mother amejipeleka delivery. Yaani kuna vitu zingine kwa life tunaweza tukazitake for granted, lakini ukiziangalia ni blessing.
Thank you, yes. Because you can imagine how lonely it can be if, let's say, the woman is alone there.
Una get?
Ama my deadbeat, that's all like for me now.
Ama hata wewe uko hapo kachali mwenye ako responsible, mzae wa huyo mtu amekuwa born, lakini hakuna support system ingine.
Yes.
Oh.
Unajua, actually, time when you think about our parents, walikuwa wanaambiangwa mtoto alizaliwa probably the next day, juu hakukuwa ati na simu. So pengine alienda works, akaenda akaambiwa, ah, mtoto alikuja, oh, taenda kesho jioni. Niko, my guy, you're going to see your child when the child is a day and a half old.
Iko fiti, but mimi ilikuwa inaniletea nini? Iliniletea wasiwasi kidogo.
Mbona kuingia delivery room?
Juu it was for the first one it was a complicated, ili last I think 30 something 36 hours of labor.
Yeah.
So it's a long story, but before hata nikuja hapo, wazazi kuwa hapo wanafanya hiyo situation inakuwa 10 times bigger.
Yes.
Like wewe unajaribu kukaa calm, anakuita Kimani ukatohoe. So you are like, oh, I'm trying to be calm bana. Sasa waliimba nyimbo zinaitwa nyimbo za rohoni, tenzi
Ati mwana. Anakosokeria ngana. Yes,
Yes.
za rohoni.
tenzi.
Tenzi mwanzo wanapiga huko, alafu wase wako, ah, Njugush ni aje nunu. Kimani ukatigana sio. Tunaomba. So I was like, maybe sichukulii kitu serious vile inafaa kuchukuliwa.
Yes.
But as you saying, hiyo nini iko fiti. But for me I think delivery room ni juu ilikuwa emergency. So doki akaniambia wewe utasign hapa sasa, time yako ya kuchange na kusanitiziwa hakuna.
Yes. Umenikumbusha hiyo kusign.
So kile utafanya the much unaweza kaa. Sasa hiyo kusign iliblunder. Tumekaa 36 hours. So doki akasema liwe liwalo, lazima mtoto akam.
Sai. Yes.
Alituambia by 6 after nini the 8 hours za mwisho za inducement.
Yes.
Nikasema ni sawa. So what I do, juu lazima mtoi akam, nitakimbia Ruiru nilale juu sijalala for the last I think around 30 hours, sijadoze.
We.
So what I'll do, I'll go and sleep so that by the time mtoi anakam niko sawa. Makosa.
Makosa.
Mimi huyo Ruiru nilikuwa na katida. Nilikuwa naambia Sele, hii tida, hii gari ile siku mtoi atakam nitaifinya wrong side.
Umefanya 1000 cc.
Mpaka nilikuwa nafanya tizi, namwambia unacheki nitapiga tanga, nitapiga wiper. So hiyo day manze nimelala. Nasikia simu. Sasa ikakuwa ni emergency. Na hii emergency nani lazima assign?
Wewe.
Husband.
Yes.
Mama yake anasema mimi ndio mama nimemzaa, namwambia hapana, lazima husband assign.
Naambiwa bana. Bye.
Mama yake anasema mimi ndio mama basi ya husband. Anaambiwa a a.
Husband.
Sasa ilikuwa inaenda red zone. So doki akasema pigieni huyu kijana. Napigiwa simu haingii. Bahati mzuri kuna dem beshte yangu anaitwa Daphne alikuwa anakaa Membley. So akapigiwa simu akauliza uko home? Akasema bahati poa niko home. Enda hapo Ruiru pigia nani gate afungue akam, anahitaji kuwa hapa.
Yes.
So anakam kuniamsha nashinda oya ni nini? Ananiambia toka. Nikamwambia ni nini? Kaniambia sasa doki amesema you should be there sijui within the next 1 hour. Juu anything, juu sasa ilikuwa imeanza kuwa serious.
We.
Mtoi wa wenyewe ameanza kuturn rangi.
Yes. Inaitangwa distress sasa.
Ameanza kuwa baridi. Bro, nilisikia hivyo. Udem mpaka wa leo sidhani ashaitaka nimuendeshe.
Tida.
Tida bro. Na unajua sasa anasema nikishikwa ngori ni tupatane hosi.
Yes.
A record, I think I did less than 15 minutes from, ni kitu sijaifanya, from Ruiru mpaka hosi ilikuwa hapo ST. Wacha nikwambie nilisonga. Huo dem tulifika hapo kwa gate akaniambia shuka uniachie gari hapa, nilimwacha anajishikilia hivi. Nikaingia. Sasa hiyo time hakuna time ya kuambiwa ataingia nini.
Move.
Daktari anauliza ulienda wapi? Sign hapo.
Udozi.
Manzi ukifeel so responsible akaniambia if anything would have gone wrong, sign hapo.
Yeah.
Tukaingia, tukamaliza shughuli. So hii time yote sasa si uko hapo kando. Unaongojea juu sasa uliambiwa hii. Alafu hiyo time yote manzi unajiuliza huenda ikawa nimesababisha, huenda ikawa we exactly going through you.
Bas. So there's so many things, yeah.
But I think the whole process it's worth it, it's worth it, and it changes a lot of because I don't think it will be the same, because for some people not Si ati ni kupenda hawako, juu utapata msee ako job nje,
Yeah.
Yes.
hangeweza kukam.
There are circumstances. Yeah.
So maybe apigiwe picha, video, so hangeweza kucheki.
Mm.
Yeah, so but I think hiyo it changes a lot of
It does.
Yeah, that is true. That is true.
And me, I think pia we need to professionalize hiyo aspect ya wazae kuhusishwa kwa the delivery process because what's normally the agenda ukienda pale ni support, si ndio?
Yep.
Ni support, lakini kuna wale pia hiyo agenda ya kuenda hapo juu ya support imewavuruga life after that because of the outcome.
Yes.
We are never prepared for that. Si uende unaambiwa, "Hey, mazoo lazima ukue hapa hivi kwa room na mimi." But I think venye wasiofanya premarital counseling kunafaa kuwa pia na hiyo pre-birth counseling.
Yeah.
Ukuwe prepared from a professional akuambia this is what normally happens huku ndani.
Unaambiwa
Remember this can happen or this can happen or this can happen.
Although doctors wana generally, if you have a smart doctor, hautaikuwa hii pande, utakuwa hii pande ingine.
Unaget
Hii ingine itakumess. Hata daktari atakwambia usijaribu hata ukipita unaweza funikwa macho hivi.
hiyo design.
So that one is usually there. And I agree with what you're saying because majority of the time, yeah, kuna hizo, but the dads are there after.
Na pia mademu wafai kukula naro ukipata mzae ajakuja.
Yes.
Unasiki pia kuna hiyo aspect where you are not here when I was needing you the most and stuff. Support I think pia inaweza kuwa mzee anaweza kuwa hata ako majuu lakini ako na wewe hapo in ways that technology inaweza enable na vitu kaa hizo.
Yeah.
But all in all, I think it's an awesome, awesome experience.
And then yes, I. And like you say, because like your mwaka 2018 was probably your coming out party year. That's the year me and you met, I think. Is that the year we did Twaweza?
Yeah, exactly. Ndio hiyo. Sasa it followed slightly after sasa hiyo sasa from hapo sasa
Nakumbuka, yes.
Mm.
ndio tukaipiga 2018 2019.
Mtoto wako alikuja na sahani yake.
Alikamna and it's true.
Yeah.
Unajua watu wanasema Sauti Sol, hata mimi nasema, "Hey, kweli Sauti Sol."
Yeah.
Somehow wanakuja tu na sahani, somehow tu.
Hiyo design.
Kwa sababu Njugush alikuwa, you are the main MC. Watu waweza.
Twaweza ili yeah, Twaweza, yeah.
And then I was tapped also to kind of help some of the two things there.
Nice.
And that's the first time, like, I knew who Njugush was, of course. But now meeting him and everything, I was like, and this was how many years after? Was it a year or 2 years after Real Housewives?
After Real Housewives happened in 2015,
Housewives.
Mm.
mwisho wa 2015 nikienda kufanya harusi.
When you left. So you are 3 years out.
Yes, when I left it was yes. So 2016 nikaacha juu nimesema sasa Abel si ametoka.
Yeah.
So ilifanyikaje yani ikakuwa
Sasa Abel ametoka. Sasa long story. Hii show tulianza manze tukishikilia hatukuwa na zile mablinder, so tunashikilia maleso.
Nafanya kila kitu hiyo.
Hakuna mtu anaamini hii show. Real Housewives. Fanya show ya mambo.
role yenyu ilikuwa nini?
Ya mamboche.
Wewe ulikuwa na do nini kwa na Abel?
So kabla hata tufikie hapo, role yangu ilikuwa just acting in Real Housewives. But before that ndio ikuje ikuwe Real Housewives, tulikuwa kipindi yetu Hapa Kule News. Hapa Kule News nilichapa show, ikabidi sasa nikaambiwa sasa vile unachapa onyesho saidia wasee na mistari.
Yes, nakumbuka.
So nikakuwa creative director. So na come up na concepts tunazishoot. So that was my work in Hapa Kule. So nilikuwa na mshahara mbili, nilikuwa na ya kuact na nilikuwa na ya creative director.
Kabisa.
Mm.
Mshahara tamu sana. Ai. Ushai kuwa una responsibility. Mshahara inaingia unashinda sasa 68,000 nitafanyia.
Yes.
Yes.
Mpaka ninakumbuka nikinunua yenyewe, acha nikuambie kiburi. Nilikuwa nanunua maji ile ya chupa ya dispenser na sina dispenser.
Wewe.
Siwezi kunywa hii ya kanjo bwana.
Ni pesa yote.
Ah, ya mfereji.
Nitagonjeka.
Never.
Sasa hii kwangu nakunywa hii ya mfereji. Sasa so Hapa Kule ilikuwa tamu. So Real Housewives vile ilijipa, ikabidi tuendelee na hiyo character ya Njugush.
Yeah.
So tukaipiga for I think 100 episodes. So towards the end ndio Abel ana feel sawa, nafaa kugrow, but kile ningetaka, nataka show imekuwa fiti, but ningetaka credits. Nilikuwa hapo, kuna kampuni walikuwa wameanza, ilikuwa inaitwa Philip Production, but ilikuwa tu kwa mfuko.
Yes.
Yes.
Hawajawahi, hakuna, hawana kamera, hawana kitu,
Yes.
Mm.
ni akili tu wako na.
Yes.
Yeah, ni vile unasemaga siku moja nitaanza. So kampuni iko but iko kwa mfuko.
Bas.
So kasema tukaweza kupatiwa kwa hizo credits. Show ikiisha, at least hiyo inapanda juu ndio alikuwa anafanya casting, yeye ndiye alikuwa nani Philo anafanya directing na Abel anafanya scripting na casting and whatever. So yeye alikuwa anasema hivyo. So wakajaribu kuongea na mwenye production akasema haikui. So Abel akasema tu roho safi, wacha tu tuende.
Tena
Hii Philip maybe iko na maneno, tutaitoa kwa mfuko.
Yes.
So na mimi tukiwa pale, tulikuwa before that na sisi tumefanya mkutano juu tunaenda 2016 kuanza new series.
yeah.
So tukasema Hatujawahi, tunataka tuongezewe pesa kidogo jamani.
Yes.
Manake tumekuwa tukipiga 100 episodes na ile pesa. Pesa haikuwa mbaya per episodes, I think per episode ilikuwa 7K. So ukichapa episode 4 unaenda nyumbani na 28,000.
Yeah.
Sio mbaya.
Uko sawa.
Sio mbaya hata kabisa sababu uko na platform.
But yes.
But hii kitu sababu show imekuwa very successful. Vile tulianza sivyo tuko sahi.
Yes.
By the time tunakuja kutoka 100 episode tulikuwa mpaka na kahawa kwa set. Kahawa inaletwa,
Nice.
Kabisa.
Kama hii yetu.
lunch inaletwa, lunch inaletwa, lunch inaletwa. So tunasema hata sisi vile tu mambo set inakuwa poa, tungetaka hata sisi kidogo, hata kama utaongeza 3 ifike 10, mtu anatoka iko sawa.
Yes, that's it.
Mimi nikaambiwa juu mimi ndio nasikika huko juu niko vipindi mbili. Kamini tupige nini, we utaenda kupeleka mateto yetu huko.
Yes.
Tukapatana kwangu Kino. Kasema haya tukae chini. Tukaongea, tukaongea, tukasema sawa. Si mimi nikasema hivyo, nikaenda nikasema as the spokesman, sasa hatuta sign contract unless tuitwe mkutano.
Unless our grievances are addressed.
Tuitwe mkutano. Madam akasikia sawa. Tukaitwa mkutano. Akatuambia sasa all this is what we have, it's a platform and it's a beautiful platform. So and it's beyond us. So whether true or false, ikabaki hivyo. So mi nikasema kama vile tuliongea tukiwa kwangu, hatusign contract. Sawa sawa. Akaambia kila mtu endeni mfikirie. Si mimi nimekaa Januari tarehe 18. Niko pale Kino nimewekelea mguu juu ya sofa.
Yes.
Tunaongoja tuitwe tuongele.
Mwongeleshe.
Simu hailii.
Kidogo kidogo naona wenzangu shoot day.
Ala.
Unapigwa makeup kama vile Salimu hapa ametunyorosha makeup.
Yes.
Ai, na tena naenda Instagram tena naona shoot day, good days. Ai.
What?
Sasa na mimi ndio nilikuwa star jamani. Jamani shoot day ina happen aje?
Bila star.
Nikasema maybe ni ma TBT.
Yes.
Yeah.
Lakini ukiangalia hizi costume ni mpya jamani, ni zingine.
Hakuna hizi ni. Yes.
Mpaka characters wengine. Nikajua hapa kimeniramba.
Ulikuwa umebwagwa.
Nikapigia Abeli. So Abeli na yeye aniambii ile pande ingine hawajaelewana. So naye amefanya nini?
Amevamos.
So nikapigia Abeli nikamwambia ni aje buda uko fiti? Akaniambia huko mnaendelea aje? It was funny juu huko ni wapi? Huko ni wapi? Oh, show mnachapa. Nikamuuliza kwani wewe hauchapi? Akaniambia hapana mimi nilitoka. Buda hata mimi nimetoka. So mimi I was like, sawa. Liwe liwala.
Sisi hujapigiwa anyways.
Juu kama Abeli ametoka, juu mimi ngori yangu ilikuwa Abel ndiye alikuwa na character bible ya kila msee.
Yes. Yes.
Like everyone hapo. Do you know for hiyo time tulikuwa hatukuwa ifanya auditions per se za Real Househelps. Juu Abeli akiandika alikuwa na character bible ya msee fulani.
It was on the spot.
Kama ni Njugush nataka msee anakaa hivi na anaenda hivi, kuna huyo. Kama ni Turu kuna dem fulani naenda hiyo. Kuna place ingine I think walikuwa na act Kariokor ama somewhere. Awiti atakuwa anakaaje. So he had that character. So in my head I was like, if he's not there then basi niko sawa. But kama ako hapo na siko, ni kitaniramba.
Yeah.
So when he told me ametoka nikamwambia sawa. So sisi wote tuko nje, tuko juu ya mawe, hatuna kitu ya kufanya. Mimi nadhani Abel pia ako na plan. Kumbe hana. Jamaa ako juu ya mawe mbaya. So ndio for some weird reason. So I put up a post tukasema tumeondokea Real Househelps. Juu sasa walikuwa wanauliza ni aje.
Yeah.
So pia kina Abel pia kina Philo akaiseti. Kumbe kuna mzee alikuwa anaangalia. So from nowhere nasikia Abeli wamepata kandarasi. Kuna show fulani ya maheavyweight fulani pale Maisha Magic wangetaka hawa si juu ni maguru wakama waandike na wadirect.
Yes.
Nikauliza Abeli walai. Akaniambia ndivyo. Before tufike hapo ile kusota tulikuwa tumesota, unaitwa interview pale Mombasa Road, naambiwa kuja utueleze jamani matukio ni nini kilitukia.
Yes.
Kwenda huko niko na fare tu ya kufika. Kuna time nimeongojea selea nitumie 70 shillings nitoe ndio niende nyumbani.
We.
Kuna mrembo fulani aliniachaga hapo parking pale Mombasa Road, kuna parking inakuanga hapo.
Yeah.
Nasema nangoja msee. Kumbe msee nangojea ni kwa simu.
Ni atoe
So
70.
70.
nikatembea hapo, nikachomoka hapo KTN, nikateremka pale ni GM. Kuna kuwaga na ka busy busy, nikaenda nikatoa soon, nikauliza sasa nikiwa na 70 bob naweza toa ngapi?
Basi.
Tuko juu ya mawe.
True story.
Abeli mwenyewe ako nje.
Nje.
Yeah, but God you come. Juu mimi nakumbukaga hiyo time ndio nimeambia kina Abeli sitaki komiti ya harusi. Tunaenda kufanya harusi na mama. Mimi sitaki kusumbua wasee. So what I do, Tutafanya harusi na itafanyika. Hiyo time nilikuwa na mshahara. So nikisema hiyo yote nilikuwa najua itakuwa sawa. So kumbe 2016 ndio kitaanza kuniramba. But God naye ni mso, because I actually went back to the theater, tukafanya kuna nini ilikuwa inaitwa 12 Angry Comedians, directed by Victor Ber. So tumejipanga, haikuwahi happen. Kuliingia siasa, wase tulikuwa tunacheza nao pale Kenya National Theatre wakaambiwa, nyinyi kuna show ingine hiyo siku mkikosa. Sasa unajua lazima wangeenda huko.
Yes.
Sasa sisi tukabaki tukiwa angry but hatukuwa 12. So ikaishi hapo, but nikabahatika kupatana na msee fulani ambaye alikam through hiyo mwaka ya 2016. So this guy is a comedian, anaitwa JB Masanduku. So JB thought I'm very funny. So JB hiyo time alikuwa na magig, alikuwa BBC. So pale BBC, JB anapiga gig, amepata gig zingine. So for some reason akani-invite nikuwe kama guest, kama vile niko guest leo. So kwenda, kumbe JB amepata job ingine na sijui. So mi najipata, ai, mi ni guest but kuna presenter anafaa kuwa hapa.
Uko peke yako.
Ni kama sasa uko hapo hauko. Ai. So madam alikuwa hapo ni Briton, anaongea hiyo, you know, mate. Akaniuliza, what's your name?
Njugush.
I hear you're funny. Nikamwambia yes, very funny. Akaniambia keti hapo. Ai, madam mwingine akakuja akamwambia, okay, go and watch kutoka kwa kioo. Sasa nashinda nimekuja guest kuwatch. Sasa ni kama sasa niambie nikae pale nyuma ya menje. So manze nika watch. So after show imeisha ndio nikaitwa. Kaniuliza now, sasa hiyo jua niko juu ya mawe, hakuna kitu nafanya.
Yes.
So hiyo ni I think Feb hapo after January.
Yeah.
So ndio ananiuliza, how busy are you? Hiyo ni swali mzuri. Unajua mko BBC alafu unauliza how busy are you?
Not busy.
Ah, wewe mwambia not busy.
Nisema I'm busy.
I can make time.
Wewe utakuwa unahitaji.
I can make time. What do you want?
But I'm busy, but it depends.
I'm quite held up, but I can make time.
We can always switch up.
Yeah.
And okay, because the reason why I told you to go there is because of someone who was supposed to sit there, but they got someone else and we're looking for someone to replace them. Ha, bro. Ushaiona Mungu ameteremka hivi?
Nakuja mwenyewe.
Mpaka hiyo siku nikakumbuka nimefanya journalism Kenya Institute of Mass Communication.
Yes.
Nikamwambia, madam, let me tell you, I'm not only funny. I've done journalism at Kenya Institute of Mass Communication. I did computer. Najua zile ni CV nilipeana na mdomo.
Computer packages. Windows 97.
CV nilipeana na mdomo. Akaniambia, no problem. So can we see you next week? So what we gonna be doing? Mi bro sijaiona. Nilikuwa nalipwa do ngapi? 7K per episode.
Sure. Yes.
Hapa Mungu ameteremka bro. Nikaulizwa, now we only need you Monday. Nilikuwa nakuja Monday half day. Then Thursday full day, juu ndio tulikuwa na record.
Mm.
Ilikuwa inaitwa BBC Sema. Walikuwa pale Kijabe Street. So akaniuliza, so how much with the cost? Ngiama mwathani mwathani ma. Juu nalipangwa 7. Si niseme 5 juu ni radio.
Yes.
Yes.
Kulita ni mbaya. Sasa nikasema
Yeah.
Kuritani kwa kata.
ni kulita ni kuchi, yani kutoelewa.
Yes.
Nikaufala tu, ufala.
Fala.
Sasa nikasema wacha niseme 5.
Juu ni radio, ni sauti tu.
So hii 5 hata sijui nikaa per month. Akaniambia here the way they work, they charge per episode, per day.
Episode.
So if it's 5K ni per day. So Monday we need you half day. So that means Monday nitakuwa napatiwa 2 5, then Thursday napatiwa 5. So hiyo wiki niko na 7 5 in my head. So nikaambia boys alikuwa mfiti sana, project manager anaitwa
Njugush math.
Hiyo ni boy math.
Ronnie. Nikaambia Ronnie alikuwa boy mfiti sana. Nikamwambia Roy, sasa but Ronnie tumeambiwa tubonge, mimi nafikiria 5K. Akaniangalia, he's a calm guy. Akaniangalia akaniambia okay. I was like yes. Hiyo ni 7 5 times.
Niko mbele.
The next day I came, naambia msuper manzi nitumie fare, sina fare juu hii do kuja end month.
Yes.
Ai, ananiuliza hiyo job umeingia na hata hauna contract. Yeye anatafuta tu alalamike, anauza suruali zake, mimi naenda job. So alikuwa anauza tu panty. Na tu panty liner. Sasa
Najua kusema suruali zake inapokuwekelea.
ni madhuruali siri zilikuwa zake, ni amebuy. Sasa na watu wananunua.
Siani hapo kidogo.
Na watu wananunua. Wewe unaweza uza suruali zako.
Sasa baki bila now.
Celebs intimates.
Hiyo design.
Sasa nikaenda ya nne.
Anakutafutia fare ukaenda. Yes.
Nikaenda wiki ya kwanza, ya pili, saa ya tatu nishaanza kushika rada. So my role ilikuwa juu naongea juu ya governance, youth and governance, ni kuchangamsha wasee at the same time to maintain zile media ethics and what not. Si nishauza siri, nikaleta mpaka CV. Kenya Institute of Mass Communication, nikakuja na diploma yangu.
Yes. Na kweli uko qualified as a journalist.
Niko fiti.
Yeah.
So ikaenda fiti, so niko fourth, hata sijauliza mambo ya mshahara. So Ronnie akakaa. Akaniangalia, he's always very calm. Akaanza now, kuna miwani anafanyaga hivi. Now you said 5,000 is not gonna be possible.
We, kafikiri inaenda gym.
Kai sasa tena mbili honestly. Na nishakuja nne, wiki ni ya nne hii.
Yes. Na nishapanga.
Yes, surely.
Ronnie akaniangalia akaniambia 5,000 would be able. How about 25,000? Bro!
20 G's more than what you had asked.
So anytime uko kwa verge of kuonyeshana vile wewe uko na kauli tu, unatulia.
Unaonyeshwa. Yes.
Usiha. So nikasema 25,000. Roho inafanya hivi.
Yes.
Lakini niko okay. Okay, I think it can work. So mimi at that time unajua unafikiria vitu mob. Mimi nadhani ni 25K per month.
Yes.
So najaribu kufanya divide by 4.
Mm.
Hai, nimesema ni sawa tu juu sasa siko na ido.
Yes.
Na hakuna kitu nadu.
Mm.
Akaniambia so that means Monday ni 25K.
We.
Monday moja.
Mm-hmm.
Thursday.
Then no, Monday ni nusu.
Yes.
Yes.
So Monday ni 12.5,
12.5.
Yes.
12.5, Thursday ni 25K.
Yes. 25.
Hiyo hesabu 25 hata inakuwa ngumu. 25 plus 12 ni 37,
Oh, 12.5.
37.
37.5 times 4.
0.5, yes.
Harusi tunayo hatuna. Ay, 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 ay. Sasa na akaniambia umekuwa ukikuja wiki 4.
Yes.
So already hiyo pesa ukipiga urudishe mpaka ile siku ulikuja au kufanya kitu, shaken well and pressed down.
Whoa. Let's compound it. Yes.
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 Unasemaga hivyo kwa kitabu.
Yes.
Mi sijawahi changanyikiwa hivyo.
Pesa mingi.
Ay, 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 bro, unajua cheki yangu ya kwanza nilipatiwa ya 265,000 Kenya shillings.
Mm.
Mtu alikuwa na deni ya rent.
We.
Karibu niende nipige landlord.
Mm.
Shika kitu.
Mwambie unashindaga hapa ukizunguka hapa nadhani watu hawana kwenda huko.
Eh.
But the good thing about landlord, huyu landlady wetu alikuwa mfiti. Manzi mimi every day I pray for kupata tu na wasa wafiti. So huyu landlady manzi alikuwa anaelewa. Yana kama don't, ukienda kujitetea ni tarehe 18 na hujamuona.
Mm.
Kama don't. Wewe ukiwa fiti si utanitafuta.
Hiyo design.
Nice. God sent.
Sasa siku ingine manzi msupa alikuwa amedunga hiyo ilitusaidia, alikuwa amenini amedunga inaitwa hood.
Yes.
So sasa hiyo tume no, hatukuwa bado tumeoana, tuko karibu, ndio tuko katika hizi hamnazo.
Yes.
Sasa amedunga jumper. Alafu ameweka, kuna hizi jumper zinakuwa na mifuko hivi.
Yes.
Yes.
Alikuwa ameweka ki Bluetooth speaker.
Mm. Mm-hmm.
Ameiseti hivyo. So landlady akakam. So naenda kumpiga Kiswahili. Akasema, no, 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 I can't see. I'm like, what?
Limbers.
How far? Ah, Bluetooth. No, we are almost.
We almost Bluetooth become
Ay, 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 ay. Huyo mtoto tulimlea. So kila time nilikuwa naambia Saida, tafadhali mkionana na yeye kuwa na jumper na Bluetooth Na Bluetooth speaker.
na Bluetooth.
So alikuwa kuelewa. So hiyo time uko na Maria. So vitu zikakuwa fiti. So I had a contract for 1 year. It's something I love doing. I love radio sana. Nikiwa shule that was my favorite. So I did radio.
Nice.
Na ikaisha hiyo mwaka. That's how we did our wedding. Juu nilikuwa nimeambia wasee, mimi sitaki
We.
Kuchangisha
kuchangisha. But sasa kumbe si ati watu hutaka sana kuchangisha, ni saa zingine unahitaji hiyo kusaidiwa.
Yes.
But mimi nilikuwa nikipiga hesabu, sitaki harusi expensive.
msaada.
Mm.
So ulijisimamia harusi.
Unataka kujisimamia.
Harusi ilijisimamia, lakini afterwards nayo ikanini, kandarasi ikaisha 1 year.
Of course.
Kumbe hiyo gig ilikuwa hiyo harusi na ikaisha na tukakaa fiti
Yes.
Na unacheki kuna kuwaga pia na vitu kama hizo.
kidogo.
Ivy alituambia last time, Ivy tulikuwa naye a while back. Akasema ganji inakuanga na seasons.
Mm.
Kuna seasons of plenty na kuna season nyingine kutakuwa na scarcity.
Yeah.
So unacheki maybe juu Almighty alikuwa mlikuwa mmealign na wili yake ya harusi. Ati hiyo ganji ilikuja tu mkapiga harusi alafu hiyo kandarasi kakateka.
Upite hiyo bridge.
Na ikapita na tukahama bas.
Hebu cheki venye ile.
Then after hapo tena vitu zikaanza ku happen. So after hapo sasa ndio mtandao imekam.
Mm.
So after sasa nimetoka TV, I'm like What's the next thing? The next thing is niko na followers Instagram, niko na 15,000. Nilikuwa naitiwa gig ya ku MC. Inasema I'm booked. Kumbe nataka kuona series. Juu hii mshahara ni mingi. Utalipwa Real Housewives, ulipwa Hapa Kule News kama cast, ulipwa kama creative. Ah, mtanimaliza na pesa.
Bas, calm down.
So sikuwa na ile kujituma.
So ulikuwa unaitwa gigs una turn down off and ndio busy.
Hata Instagram na post nikijisikia. Juai nina waste time.
Bas.
We. Ilifika mahali sasa umeoa, kitu iko ni fridge mlipewa, sawa? Grass mlipewa, sawa?
Yes.
But hakuna kitu. Sasa
Content ndio missing.
Maji baridi.
unaweka maji ndio ikuwe ice cream. Una at least mkunywe maji na ice cubes.
Bas.
Unajua hata ukisota sota na swag, usisote tu kusota.
Twende tu fwa.
Alisota la swag.
Ukibaki na 500, hiyo 500 haiwezi kuweka mpaka mwisho wa mwezi. Kula kuku. You know, so sisi so nilikuwa hapo.
Hizo ni hesabu za mandume sasa.
So ikafika place.
Boy math ni noma.
So ikafika place manzi, sasa ni 2016, tunaingia 2017 huko mwisho.
Yes, I.
So 2016 imekuwa ndio hivyo imeisha.
Yes.
So 2017 ndio kinaturamba vizuri pole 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 pole. Ikafika pale mwisho. So 2017 ndio mtoto anataka kukaa. So Sele ananiambia ni aje uko na idea mob, juu nilikuwa naandikaga tu ideas kwa kitabu. Nikifikiria idea, muandika juu musahau naandika. Ambia hizi vitu situshoot, naambia sina menji. Kaniambia si tuko na simu. Nilikuwa na Instagram watu 14K. Manzi tukaanza kupiga, tuna record. Kuna ngoma ya Nyashinski, hiyo ndio time amerudi, ilikuwa baby uko sawa na wote malaika na mabawa yao.
Yes.
Nikaenda nikaichapa mahali, nimeidunga ikaenda.
Ah, you did the Walulomo. Yes. Mm.
There's another video nilipiga ya Harambee za Ocha ya kina Willy Sidaburu na kuona DJ Mo hata ukinunua ikaenda.
Yes. Mm.
Then Sele was like, si unaona that time Instagram ilikuwa ina allow 15 seconds.
Mm.
Yeah.
So video yako lazima iishe. Hata most of hizo videos zilikuwa na juu lazima hizi vitu zitoshe.
Yeah.
Unaispidisha. So that's how we started until someone came akatuambia, anaitwa Paul. Paul akatuambia ni aje, niko na kampuni naweza taka mnipushe kwa hizo video zenu. I'm like, how would this work? Like, why would you want? So how do I do it?
Bas.
Ukichapa tu hiyo nini hata kama nikuitaje ama uweke bana hapo nitafurahia.
Mention tu.
Sawa. Kaona ndio hii pesa.
Walai. Nikamwambia but na shoot na simu. Hiyo ndio poa. Ah! So tukaulizwa mtalipa how much? Nikamwambia ai, hiyo sasa wacha nikupatie kwa manager. Manager ni nani?
Manager Sele.
Si yako hapa, tuko naye kwa kitanda. Manager wangu akachukua simu. Akasema hello? Mnasema? So mnaweza lipisha how much? Akafanya hesabu ya zile shida tuko nazo. Tulikuwa na area za rent za 50K.
Ayo boss. Yes.
Yes.
Akasema 50,000.
Tumalize hii deni.
So hizo ni video ngapi? Mimi najua nasikiza manager akiongea.
Mm.
Ameitisha 50,000. Hey. Mwambie 10.
Wewe.
Video ngapi?
5K. Na unapenda 5K wewe.
No, yes.
So modus operandi hiyo ndio tuna operate nayo.
Base minimum.
5K juu hiyo sijamu, juu ni simu.
Yes.
Manzi alisema sawa. I'm like, no. Do you know that video ni kushoot hivi 1 2 5 minutes ni edit, approve ni post, that's it.
Point shoot out. Yes.
I'm like, for real 5K hivyo?
Yes.
Because me, the way I know 5K is we used to shoot for 2 days for an episode.
Yes.
Yes, for 7 5.
So for me, this is new, man.
Yes. Yes.
And if at all, well, kabla nifike hapo, so the guy akatuma 5K. Ndio tuone ako serious.
Commitments.
Hey, 10%.
Hiyo 5K kwanza ni tukule kuku. Unadhani hata tunaanza shoot saa hiyo? Tulienda pale OJ, kuna mahali walikuwa na kuku.
Mshibe kwanza.
Kuku mchomo.
Tuambie mwili asante, yes.
Tukachomewa hapo na tukabeba zingine. At least fridge isikae tu na maji.
Bas.
So tumeshiba sasa tukashoot. Kushoot manze video 10 tulishoot within hiyo afternoon.
Yes.
Idea ziko, si ndio hii kitabu ziko chapa chapa chapa.
Rahisi. Yes.
Manze akazi approve.
Mm.
Post karibu ni post zote siku moja ndio amalize.
Yes. Yes.
Tukapost manze na zikaenda sana. Jamaa ongei. Wiki ya tatu. Hey, Paul.
Zero.
Mm.
Ni aje?
Hey, Paul. Ai, Paul.
45,000.
Hey, Paul. Hadi wa leo.
Paul.
Hadi wa leo nataka kutafutia email nilimwandikia.
Eh.
I was writing as an advocate.
Let's see, let's see.
Wewe of the High Court.
Acha nikuonyeshe.
Paulo.
Huyu alikuwa Brian. Huyu jamaa anaitwa nani saa hii ana trend?
Brian Mwen, huyu
Huyo.
Acha nikuonyeshe.
hiyo design.
We.
Ilikuwa inaitwa
Uko tu hai.
Huyu yake kwa kinagonga tu 5K.
Yake ni like ukiuliza Njugush kitu.
5. Unajua wanasemaga unaweza kuwa kwa situation mpaka uzoee.
sasa usisome hiyo kampuni ni gani na
Naacha nikusomee. Okay.
Okay.
angalia mwaka.
Sasa hii ni ya 2017, the date was 12th, the month was June. Hi, can I read?
Yes, soma yote.
Yeah, we are writing Na akaandika writing na double T.
We.
Wacha kutoa makosa. Kwanza kitu haujaangalia, hiyo email pale juu inasema ni something advocate Jimmy.
Yes.
Hebu enda juu.
Hapa.
Iko wacha
Jimmy Advocate at gmail.com.
Jimmy, sisi, alisi.
Jimmy Advocate ni nani? Ndio huyo hapa.
Yeah.
So hii imetoka kwa Njugush Comic, yes, lakini kwa kampuni yenye ya Paulo, alafu ame CC jimmyadvocates@gmail.com.
Yes. Yes.
Sawa.
Yes.
Soma sasa muktadha, usikie huyo kama si lawyer anaongea.
Ati, hi, we are writing in regard to you muting
Ame mute wewe. Why are you muting? See, you keeping silent.
and refusal to cooperate. No communicate.
No!
Hey! Jimmy Advocate ni wa
Ehe.
Ati Paul came calling and expressed his need to work with Njugush. Few weeks later, he disappeared without a word and very well in the know about unclear dues. See that dues.
Due. Kumbuka ni advocate at Gmail.
As the management, we won't hesitate to do everything in our means to settle the matter. Let this serve as a notice. Regards, Njugush Management, K.L.
K.N ni nani?
Wakavinye.
Kimani Ndegwa. Sasa nilikuwa nabadilisha majina ndio asijue ni mimi. Unajua nikisema Timothy Kimani, huyo ni different na Ndegwa Kimani.
Anajua ni wewe. Yes.
Ni nakwambia akili turamba. Sasa ametupatia 5K, tumefanya video 10. Nilizi delete zote.
Ya dues.
Juu uko aje kama nyasi hapa na uko na dues zetu.
Yes.
Sasa so nikaambia msupa.
Kwambia due ni asubuhi peke yake.
So nikaambia msupa ni aje? Ni fiti na ni mbaya. Mi, everything that happens in life mi huchukulia ni positive gani tunaweza toa hapo.
A lesson.
Cause ime happen na ita happen. But ni nini tunaweza get hapo tuseme to focus on hiyo positive. So nikamshow, sawa imeenda, hakuna do hata tulieka, hakuna mtaji tulieka kushoot.
Yes.
Well, kuna do tuliweka because hiyo time tulikuwa tunatumia modem, hakukuwa na wifi, unaweka modem, inanyonya, unaongeza and that happened.
Yeah.
But nikamwambia if this guy was willing to pay 5,000 for 14,000 followers on Instagram, what if we make 1 million followers on Instagram, itakuwa how much tutacharge? Super akaniambia, by the way, manzi, hapo ndio tulianza kuchangamka.
Sasa hesabu za maana.
So from there ni kuchapa video, chapa chapa chapa. Instagram wakakuwa fiti, wakatuongezea 1 minute. Hiyo time tukakumbuka haya tunakuwa na YouTube channel. So things started happening, things started happening.
Who was behind your phone camera while you're doing all this?
Sele sasa si ndio manager, ndio phone yetu ni hakuwa
It's just the two of you.
DOP nini?
lawyer.
Kumbuka ndiye lawyer na manager.
Sasa mimi ndio lawyer.
So she's the one who used to shoot.
So alikuwa na shoot juu pia nimeambia wase wenzangu wenye wako kwa TV manze, at least tutoke kwa video moja ndio at least manze nibaki relevant. Wakaniambia ai, TV wataleta shida. Sasa nani anashughulika na vitu unafanya Facebook?
Yeah.
Honestly, ati TV, ati juu na waktigi kwa TV, ati sasa nipige nini na wewe ati Hot 96 wataleta shida.
Italeta ngori.
Si tunapiga tu nini zetu.
Yeah.
Yes.
Wakasema hivyo. So nikamwambia msupa kile utakuwa ukifanya juu comedy yangu it's more situation. Sema niseme, wewe niambie ukiwa nyuma ya menje.
Yes.
Mzee unafanya nini hapo? Alafu nitajieleza. Ikaenda hivyo until sasa wase wakasema nani anakuwa nyuma ya menje? Tunataka kumcheki. It's even more fun wakati unamsukumanisha somehow it comes out better.
Yes.
And that's how it started. That's how it started until I think that changed everything. So after tumebakisha, wow, thanks, stima zimekam, eh? So after tumebakisha, after tumemaliza hii story ya Paul na ikaisha, tukakaa for a few months bila job. Then from nowhere tukasikia kuna agency fulani. Mimi hata sijawahi jua kuna agency. Kuna agency ina work for Safaricom. Na sasa wamekuwa wakiona kitu tunafanya. Do you think you could? Aya, tena huyu ni Paul mwingine.
Yeah.
Manze wakaniuliza, do you think you could, tuko na nini product yetu, tunaambia wasa wahakikishe kabla watume do.
Do you think you could be willing?
Do you think that's something you do? I'm like, sasa hawa wanauliza nini bwana? Of course bana.
I can do it.
Sasa tumeongezea wasee impressions zetu ziko fiti. So wakatuambia manze, but wakatuambia manze Safaricom hawana budget. Wakatuambia hawana budget.
Kichwa hapo kwa Safaricom.
Wakatuambia siko hivyo.
Yeah.
Sijui magnitude ya wasee bado.
Oh, aha, aha.
Hata sijui actually what it iko ni ati najishuku sana with my mtandao,
Yes.
Followers, yeah.
Oh, yes.
for them they'll be like, "Ah, you're nonsense," you get, because they have more whatever that.
Yes. Yes.
So sijajua power yangu.
Yes.
Yes.
So unajikompea na wale unaona ni like we ni kadot yani.
Like why nikaa budako kama kuulize unaweza nisaidia kufyeka, sasa mi nitamsaidia aje?
Hiyo design.
Yes.
You get? So wakakam.
Ati Safaricom hawana budget.
Sasa wakakam akaniambia hana budget, uko na 200K.
5K base, maximum 200K.
Ah, ah, wewe
Ati
Those are the two numbers tukianzia hapa.
ate 200 200K aki hata kama ni video 100 nitafanya 200K, wanajua mahali tuko.
Nitamani. Yes.
So nikaambia msupa, sasa hapa itabidi tujitume. Tukaenda tukahire menje.
Yes.
Menje msupa ana record, sisi wote tulikuwa KMC.
Yes, mnajua kucooperate.
Yeye anashika hapo, shika hapo, piga.
Na 200K ni 4.
Ah, ah, kwa hiyo campaign.
Your campaign.
Campaign ina run for 2 weeks. So tuna need kuwa tumeproduce hizo video. So she asked me, give me a good number, how many videos? Kitu inaniambia usiseme 10. Usiseme 10. 12. Juu sasa nilipiga nikafanya hivyo. So
Ati Jesus.
sasa nimechoma. Ushaiona ile
Mungu alikuwa 12 angry comedians.
Yes.
unacheki ile kierere mtu unakuwaga nayo, client anakuuliza, hauko under pressure.
Yes.
Client anakuuliza, when can we have the first video?
Even today.
Unasema today.
Today.
Kielele sijui inatokanga wapi, unasema today.
6 videos.
Then mkitoka ndio una realize, wait, do you know lazima sijui tupate mtu kwa hivyo today might not be.
But yeah, possible.
So hivyo ndio nilifanya. Sasa tuka produce video, hizo video nilikuwa natumia cyber. Tumeproduce juu tumeweka hizo mamodem zimeisha.
Momodem zimeisha.
Ai nini? Sasa tuende pale cyber, tunaituma, tunaituma. Tunatuma, tukatuma. Then ika happen ule mrembo nilikuwa naongea naye kwa agency, I think alikuwa na hama agencies. So yeye alitoka tu. So mimi natumanga videos wapi?
Zinaingia tu kwa mail na haziendi mahali.
So kumbe ndio nilijua we transfer, kumbe inafai kuambia mtu akidownload.
Yes, I.
So the 12 video ndio nikatuma. How do you see the videos? Ai, inaleta ile amount of work, sijui nini nini. Ah! So hivyo ndio ilienda mpaka time ikapita. So hey, juu tumepiga investment, nimehire menje, hiyo do yote ya cyber nini, we've done a lot.
Yes.
Mpaka I had to look for cast.
Yes.
Na wanajua sasa wanaitisha do. So nika contact hiyo agency, nilikuwa na email yao ingine, nikaambia manzi juu sasa tena nimeona
But sahi as Njugush ama Jimmy Advocates.
Bana.
Paul mwingine tena. I've been here guys, I've been here.
Yes.
Yes.
Kwanza hawa waliniuzia hope sana.
Yeah.
So nikawaandikia, wakaniambia no. You mean nini nini, we are sorry, hakutoka kama ame handover fiti. That's why kuna shida, but don't worry. There are more campaigns coming. So I'm like, but now 200.
Si basi, ngoja hizo campaign zingine.
Wakaniambia sasa 200 inatokanga when there's work done. So unacheki sawa ulifanya but huku post na hiyo time imepita.
Au.
So hizo video haziwezi ekelewa.
Oh.
Hiyo time imepita. But wakaniambia but don't worry. Juu sasa tuko na hiyo tutalipisha na pale mbele.
Yeah.
So mimi nikaambia msupa sasa kile tutafanya.
Tuko sawa.
Sasa tuko 100,000 people, tufikishe mita.
Bas.
Tukifikisha mita sasa na sisi juu tumeona hawana budget ni 200,
Watatutambua.
Yes.
na sisi tuta switch up.
Yeah.
So that was the story and that's how we started, and it made a lot of sense even going forward. But it wasn't making sense that we are working on digital platform. Ati umeamka leo ushoot for Instagram na Facebook. By then it wasn't making sense for a lot of people,
Yeah.
Exactly. Truthful.
but to us it was making a lot of sense because we didn't have anything else to do. Maybe kama singetoka, that's why nasemaga kila kitu manze lazima ikuwe na positive.
Actually, I wanted to ask that question.
Iko nayo.
So maybe kama singetoka job, singeingia kwa mtandao.
No, you'll not be where you are.
Never ever ever ever. Juu saa zingine unakuwa umetulia sana, then until uingie hiyo deep end ndio unajipataga what. Like time ya COVID kuna wase wengi wali switch life sana.
Yeah,
Kuna wenye life iliharibika, but kuna wenye wali switch sana ana realize wait.
wakakuwa better off
This is what I
Juu nasikia msee
kuliko venye walikuwa.
was doing.
ametolewa job, what do I do? Msee anaingia biashara, biashara ikakamfiti. Mwingine anaanza something completely different.
Yeah.
So I think that was the turning point. Then now after hapo sasa nikaende sana. So until now today.
And that's now the thing. So we are talking about faith ya watoi. And yako, Abel amechomoka, hata mimi nimeenda. You don't care if they call you back. And to be very honest, kama ungekaa Real House Helps, you probably would be where you are because probably graph yake ile, but it would have taken longer.
Yeah.
But there was that, did it get to a point where you regretted why, or you almost called to go back to Real House Helps with the money? Ama ulisema tu, hata kikiumana, Tunasonga mbele.
Yeah. As in venye life ilikuwa inakupiga. Remember you said you used to earn about 7,500 or something.
60K hapo.
Hiyo design. So unajua uko poa, alafu here you are, mboka imekatika, house rent ndio hii hapa hivi, maharusi zinakufia, zinatukaa hizo. Did you feel like, hey, sasa hata nikiitwa nakula humble pie na nirudi tu yani juu?
Did you regret at any one point?
I think God ako na way ya akikupeleka place unafaa ukue, anakuondoleaga hizo za huenda ikawa na kama ninge juu for some reason, once nimetoka, that was it. In my head nilikuwa najua, especially when I had Abel ametoka, I was like, I made the right decision. Juu hiyo ni signs. If Abel angekuwa ametoka, ningetafuta my way to go back.
Ah, okay.
You get? But now ametoka, so hata kama hakuna kitu kingine, because sikuwa natoka juu kuna kitu kingine ameenda kwanza, my heart is at peace juu huku akuende vile nataka.
Yeah.
Na pia nani basi mi my heart is at peace, so what's next? And that's what I live for. I live for saa imehappen hivyo, what's next?
Hiyo design.
What next? Let's move.
Tusonge sana.
Wanasemanga imati situation yenye uko ndani, what matters ni the step that you'll take next.
Yeah.
Aimati kwani ni maziwa now kumata na kini, oh, maybe inakuwa mala now.
Ni mtu wa kokoto anajua anapendanga maziwa imemata sana.
Kumata ni kukua thick, maziwa imekuwa lala.
Hiyo design.
Imekuwa lala.
Sasa I've never at no one time, na sisemi hivyo ati juu sasa vitu zili happen, but I never thought of going back.
Yeah.
And the reason why is because there was a voice that from the other side that said, "You'll come here begging."
Ah.
So in my head I was like, this thing has to
Ah.
I'm not
work.
Lazima
going back.
I'm not going back.
ya work. Yes.
Yeah, I'm not going back. Then for some reason now the fact that mtu amekupigia simu akwambia akona 5K, it makes me think this is where I should be. Like if, because I keep saying all we are doing, yes, you'd want to put it, nafanya hivi for legacy, nafanya hivi for what, but personally I don't know why you do what you do, but personally I do it for my people. I do it for money.
True.
Where there is money na morals ziko sawa, I'll be there.
Tuende kazi.
That's why leo hata nikiitwa nikakata miti na inalipa better than what I'm doing, I'll go.
Mbaya sana.
Tuende tukate miti.
Ndaenda kukata miti.
True.
Ama kupanda.
Miti ya kupandwa ndio ikatwe. Ati sasa anajifanya environmental. Ati ama kupanda.
Hakuna.
Kuna miti inapandwa.
Igunze tunakujua behind the scenes.
Kuna miti inakatwa.
Ni ukata miti.
Auongei mambo, unapata. So,
Mogoka. Kuna miti inakatwa juu ilipandwa ikatwe.
Hiyo design.
yes.
Na inakatwa juu ilipandwa ikatwe.
Ika.
Ati sasa kinajaribu hapa kuweka ati environmental whatever.
Anajaribu kujifanya environmental hapa.